Ukristo ni uhusiano kati ya mtu na Mungu na mazingira yanayozaliwa kutokana na mahusiano hayo. Neno la Mungu linasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Kukawa na dini lakini asipatikane Mkristo ndani, na akawepo Mkristo ndani ya dini. Hivyo vitu vinawezekana. Kundi la kwanza ni katika utoaji. Katika kutoa, unapotoa kitu chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu ili upate thawabu kutoka kwa Mungu ambaye ni Roho, ni lazima utoe kwa siri. Fungu la pili ni katika kusali. Biblia imetuelekeza katika kusali. Kama Mungu akichunguza ndani ya dhamiri yako, motive yako, akagundua kuna chembe chembe hata kidogo kwa ajili ya kujionyesha mbele za watu, hayo maombi yako ni sawasawa na twanga maji kwenye kinu. Eneo la pili, la tatu, fungu la pili, la tatu linahusiana na mambo ya kufunga. Sasa inapofika katika kufunga, kitendo cha ibada ya kufunga na kuomba ni cha kwako wewe na Mungu. Sehemu ya nne au fungu la nne katika mahusiano yako kati ya wewe na Mungu ni katika kuabudu au katika kumcha Mungu. Huo ndio Kristo, kwamba roho yako ndio inayowasiliana na Mungu nyakati zote na wala hakuna wakati maalum. Uhusiano wako wewe na Mungu ukoje? Je, unakwenda kanisani? Ukishafika pale kanisani ni kwa sababu ya kutafuta kuungwa mkono, siku ukipata matatizo upate watu wakuja kukufariji nyumbani kwako. Uhusiano wako wewe na Mungu ukitoka nje ya kanisani, kwenye dini yako, kwenye mfumo rasmi wa dini yako, uhusiano wako wewe na Mungu ukoje ukiwa nje ya mfumo au dini yako ukoje? Uhusiano wako wewe na Mungu ukiwa kazini au kwenye biashara yako au sehemu nyingine yoyote ile ya kuzalisha mali ya shughuli zako za kawaida, wewe na Mungu uhusiano wako ukoje? Na ndio maana mara nyingi shetani amekuwa akiwashambulia watu akiwapata kirahisi, kwa sababu watu wana muda maalum wa kuomba. Uhusiano wako wewe na Mungu pale ambako umekabidhiwa dhamana ya mali ya umma au umekabidhiwa mamlaka fulani katika umma, uhusiano wako wewe na Mungu ukoje? Ukiingia kanisani wewe ni Mkristo, lakini ukitoka tu pale mlangoni, ukiingia kwenye shughuli yako, kwenye dhamana uliyokabidhiwa, wewe ni Mungu. Wengi tumeshawaona wanakwenda kanisani, wana majina ya Kikristo, anakwenda kanisani vizuri, lakini akirudi ofisini kwake, kwa dhamana aliyoipewa, kwa mamlaka aliyoipewa, yeye ni Mungu. Wewe sio Mkristo, wewe ni mdini, wewe sio Mkristo wewe. Uhusiano wako wewe na Mungu ukiwa katika simu yako, smartphone yako, uhusiano wako wewe na Mungu uko wapi? Unapakua vitu gani kutoka kwenye internet? Una download vitu gani kwenye simu yako, kwenye laptop yako? Mtu anafika mahali anafunga laptop yake ina password. Ukiingia kwenye folder ina password, ukiingia kwenye file ina password. Kwa nini? Unaweza ukamficha Mungu? Uhusiano wako wewe na Mungu uko wapi hapo unapoingia kwenye internet? Uhusiano wako wewe na Mungu uko wapi pale ambako unakuwa wewe mwenyewe chumbani, kwenye giza, bafuni, wewe mwenyewe? Uhusiano wako wewe na Mungu uko wapi? Basi jitafakari, jitafakari sana, jiulize haya maswali yote. Dini ni mfumo na Ukristo ni uhusiano kati ya wewe na Mungu na mazingira yanayozaliwa kutokana na mahusiano hayo. Mungu akubariki sana. Ninakuombea uwe Mkristo, na tunatakiwa tuishi kila saa kama hii ndio saa yangu ya mwisho hapa duniani. Mungu akubariki sana. Ninakuombea uwe Mkristo kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen.